Zimeibuka taarifa jioni hii ama usiku huu mida hii kwamba Kibu Denis anatakiwa kuripoti kambini kwa Simba Sports, kama sio Misri ambako inasemekana kikosi kinarudi kesho, kama si huko Misri anatakiwa kuripoti katika ofisi za Simba Sports hapa Dar es Salaam. Anatakiwa kurejea mara baada ya timu ambayo ilikuwa inamtaka, yani Christian BK ambayo ilikuwa inamhitaji kutakiwa kuja mezani, yani wasafiri kutoka huko ambako yupo Norway waje mpaka Dar es Salaam kama kweli hiyo timu inamhitaji Kibu Denis. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sports kupitia kwa CEO wake Imani Kajula ambaye anakwenda kumaliza mkataba wake, ni kwamba ziko taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kwamba klabu ambayo ilikuwa inamtaka Kibu Denis, ambayo pia ndiyo iliyolipia gharama zote za Kibu Denis kutoka Dar es Salaam mpaka Norway, ni kwamba inatakiwa kumwachia Kibu arudi huku Dar es Salaam, na kwa taarifa ambazo tunazo kwamba Kibu Denis ataanza safari kesho kurejea Dar es Salaam ili kuungana na Simba Sports. Kama si kuungana na Simba Sports, basi ni kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho klabu kama klabu inataka Kibu Denis anatimiza, na klabu ambayo inamhitaji ni inatakiwa kuja kuzungumza biashara rasmi na viongozi wa Simba Sports ili kujua anauzwa kwa shilingi ngapi. Na taarifa kutoka kwa uongozi wa Kibu Denis mpaka sasa hivi bado hawajathibitisha kupokea wito huo. Na kama tunavyojua klabu ya Simba ilitoa taarifa kwamba kama Kibu Denis atarejea huku Dar es Salaam, basi anatakiwa aje kuitumikia ile adhabu ambayo alipewa, na kubwa zaidi ya adhabu yake ni kwamba atakatwa mshahara wa mwezi mmoja, yani atakatwa nusu ya mshahara wake. Kwa hiyo kama analipwa milioni 1, mjomba msimu huu atapokea mwezi huu yani atapokea shilingi 500,000 za Kitanzania, na kama ni milioni 10 basi atapokea milioni 5, kama ni milioni 7 atapokea 3.5. Kwa hiyo ni kwamba tamko lililotoka ni kwamba Kibu Denis na timu ambayo inamhitaji wanatakiwa kuja mezani kuketi kuangalia namna ambavyo wanaweza kaifanya hiyo biashara ya Kibu Denis, kuona kwamba kama anaweza akaenda kuwatumikia wa Norway hao ambao wanamhitaji Kibu Denis, ambao wanahitaji huduma ya Kibu Denis. Na inaonekana ni dhahiri shahiri kwamba wajomba wamedhamiria kuifanya hiyo biashara kulingana na jinsi ambavyo wamemtizama Kibu Denis, na inasemekana kwamba ilikuwa ni scout ya muda mrefu sana kwa Kibu Denis kuhitajika ndani ya klabu hiyo, na watu wengi wakawa wanazungumza mengi kuhusiana na Kibu Denis, lakini kubwa ni yale ambayo yanaendelea kumiminika katika mitandao ya kijamii yakimuhusu Kibu Denis kwamba Kibu haitaki klabu, lakini klabu inamtaka Kibu, na mashabiki baadhi tayari walishaondokana na moyo wa kumhitaji Kibu, kwa maana wengi wanamuita msaliti, ingawa ukweli anaujua yeye mwenyewe Kibu D, Kibu Denga. Kwa hiyo tusubiri kuona kama je, yale ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni yenyewe kuhusiana na Kibu Denis. Je, Kibu Denis ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu unaokuja? Kwa maana hajaungana na wachezaji wenzake ambao wako Egypt katika jiji la Ismailia kwa ajili ya pre-season. Hajakutana na kocha Davis Fadlu, lakini hajakutana na meneja Patrick Rweyemamu ambaye amechukua mikoba, ametambulishwa hivi juzi akirejea katika nafasi yake ya umeneja, ambapo msimu ulioisha hakuwepo, zaidi alipelekwa katika masuala ya scouting katika timu za vijana. Kwa hiyo Kibu Denis kama atarudi anakabiliwa na tuhuma hizo, na tusubiri kuona kama je Kibu Denis Atarudi moyo wake kuitumikia Simba Sports huko pale pale, ama Simba kama vile wanatwanga maji kwenye kinu? Kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kwa.